Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na moja kati ya wasanii ambao pia wapo katika game ya Bongo Flava. Ni moja kati ya wasanii ambao wamepitia katika misukosuko mingi kupitia sheria ambazo ni sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya wasanii, ambao ni mamlaka ambayo inasimamia swala zima la nidhamu pamoja na utamaduni na desturi kwa hususan kwa wasanii, watu ambao wako katika tasnia ya music au entertainment industry kwa ujumla. BASATA anazungumzia. So ni kwamba shirika hili la au baraza hili la sanaa Tanzania ni kwamba walimsimamisha GIGY Money kwa muda wa miezi 6. Hii ni baada ya tukio ambalo lilitokea mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa 2021 ambalo lilitokea kule Dodoma mnamo tarehe 1, ambapo kulikuwa kuna ile show ya Wasafi Festival ambayo ilitokea kule Wasafi Tumewasha na Tigo, ambayo ilikuwa kule mkoa wa Dodoma kwa mara ya ilikuwa ni ambapo ilikuwa inaelekea katika zile tamati au fainali za tamasha hilo. So kitu ambacho kilitokea ni kwamba GIGY Money bwana alipanda stejini na nguo ambazo zilikuwa kidogo haziko sawia, basi moja kwa moja yakatokea yaliyotokea. Sasa kitu ambacho kimehappen hivi karibuni ni kitu ambacho tofauti kidogo. Ni kwa takriban miezi 6 sasa GIGY Money alikuwa alisimamishwa asifanye chochote kile ambacho kinahusiana na sanaa, yani alisimamishwa kwa muda wa miezi 6 pamoja na media yenyewe Wasafi. Lakini kwa media ilikata rufaa na kwenda kutuma maombi yao ambayo yalifanyiwa kazi na wakarudishwa hewani. Na baada ya hayo yote kutokea, GIGY Money yeye bado alikuwa akiendelea kutumikia kifungo hicho alichopewa na BASATA kwa muda wa miezi hiyo 6. Sasa hivi karibuni tu nilikuletea update kwamba GIGY Money aliomba afunguliwe kwa sababu muda wa hukumu yake ulikuwa tayari umeshapita, na ukizingatia alikuwa na mahitaji mengi sana akiwa kama mama na pia vile vile anahitaji mwanae kumpeleka shule na vitu vingine kama hivyo, na moja kati ya vyanzo vikubwa vya pesa kwa upande wake ni kupitia sanaa ambayo anaifanya kwa muda sasa. So ni kwamba GIGY Money baada ya kufunguliwa tumemwona hata juzi katika party ya Irene Uwoya, hususan alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na hilo basi ni kwamba GIGY Money amekuja naye pia na event yake, kwa sababu ile ilikuwa ni party ya mtoto wa Irene Uwoya, yani Krisha, ambayo ilifanyika vizuri na GIGY Money alihudhuria na amemake headline pia katika mitandao ya kijamii. Sasa na yeye mwenyewe pia ana party yake ambayo hii ni party yake ya birthday, ni birthday party kwa ajili yake yeye GIGY Money. Sasa kitu hiki bwana ni kwamba kimekuja na udhamini kidogo, na pia vile vile bila shaka mpaka GIGY Money alikuwa analalamika sana kwamba hana pesa. Sasa kama ameamua kufanya party, sio kwamba ni party tu, kwa sababu alikuwa kama iwapo alikuwa analalamika kwamba hana pesa na ameamua afanye party, it means kwamba hii party itakuwa ni moja kati ya source of revenue, yani ni party fulani hivi imekaa kibiashara biashara, na ndio maana ameamua afanye. So party hii bwana itafanyika katika venue ambayo inafahamika kwa jina la Art Busca La Vida, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano tarehe 16 Juni 2021, na ndipo sehemu ambapo party hiyo itafanyika. Ukiachana hayo basi ni kwamba GIGY Money ameibua mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na party hiyo, kwamba amewaalika watu wengi sana, lakini moja kati ya watu ambao moja kati ya invitation ambazo zimetoka ambayo imeshangaza watu wengi sana ni pamoja na ile invitation ya kumwalika mbwa wa Wema Sepetu, ambaye ni moja kati ya mbwa ambao ameshawahi kumake headline hapa Bongo, kwa sababu kama unakumbuka kuna kipindi fulani hivi kulikuwa kuna skendo ya mbwa wa Wema Sepetu kupotea, ambayo ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zikitrend sana mitandaoni. Sasa GIGY Money ametoa invitation na tunafahamu kabisa hivi ni moja kati ya vitu ambavyo wasanii wengi sana huwaga wanafanya pale wanapotaka kufanya sherehe au tukio lolote lile, basi huwaga wanatoa invitation kupitia Instagram, wanaposti baadhi ya picha kwa ajili ya watu ambao wanakuwa wamealikwa. Hivyo pia ndivyo GIGY Money alivyofanya, na ametoa hizo posters ambazo zinaonyesha watu ambao watakuwa wamealikwa, ambapo moja kati ya mialiko hiyo ni pamoja na Manunu, yani mbwa yule wa Wema Sepetu, naye pia amealikwa. So Manunu in the house, GIGY Money ameposti hiyo poster ikimuonyesha mbwa huyo wa Wema kwamba amealikwa, na mbwa huyo of course ana Instagram account yake inaitwa official Manunu TZ. Na pia vile vile akamtagi pale Manunu, akamtagi na Wema Sepetu. Sasa watu wameshangaa sana na kusema kwamba bwana, mpaka mbwa amealikwa kwenye party ya birthday party ya mtu mzima GIGY Money. So Manunu mwenyewe hii page imekuja imecomment hapa na vitu vingine kama hivyo, lakini pia vile vile kuna mtu ambaye anaitwa Taina 8333 amesema kwamba bwana, dunia inaenda kwa kasi sana. Watu wengi sana wamekuja kushangazwa. Kuna mtu amesema ha, huo ndo ujinga sasa. Kuna mtu amesema kwamba hapa naona mama yake Manunu kaamua kuposti matangazo kwenye page yake za kama vile za udaku. Huyu hapa mwingine, watu wengi sana wamekuja wamecomment kama vile kucheka. Kuna watu wengine wamesema kwamba hii ni kufuru, hii ni laana. Kuna mtu amesema bwana, Tanzania bwana. Watu wengi sana wamecheka kutokana na hilo tukio la GIGY Money kuminvite mbwa wa WEMA Sepetu katika party yake ya birthday. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile moja kati ya watu ambao ilikuwa inasemekana kwamba walikuwa ni marafiki na pia baadaye wakaja wakakorofishana vibaya mno. Huyu hapa si mwingine bali ni Official Amber Lulu. Amber Lulu bwana alishaikuwaga best friend wa GIGY Money, lakini kuna kipindi wakakorofishana vibaya sana, lakini inasemekana kwamba hivi karibuni recently wamerudiana, wamekuwa tena washikaji. So Amber Lulu naye pia ameposti post yake na GIGY Money, ameandika kwamba happy birthday GIGY Money, nikiandika historia yetu mpaka leo hii nadhani wengi hawatoamini. Umenitoa mbali kiukweli, I know tunapendana, Mungu atuweke. So hicho ndo kitu ambacho amekiandika Amber Lulu kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamuishi heri ya kuzaliwa au birthday kwa GIGY Money. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwa upande wa GIGY Money. Lakini nikikutajia hapa baadhi ya watu ambao wamekuwa invited katika party hii hapa ya GIGY Money ni wengi sana. Yani ni wengi kupitiliza. Nikutajia list hapa, ngoja nikutajie list chap chap ili ujue tu kwamba katika party ya GIGY Money nani na nani watakuwepo. So kwanza kabisa atakuwepo RJ the DJ, atakuwepo yeye ndo DJ wa siku hiyo ya leo ambao ndo siku yenyewe ya party. Alafu atakuwepo WEMA Sepetu, atakuwepo Rosary, atakuwepo Rosie Ndauka yule wa Bongo Movie, bila kusahau mastaa wengine kibao kama vile Manunu nilikuambia, atakuwepo Lava Lava, atakuwepo Amber Lulu, atakuwepo Lady JD, atakuwepo Don Masha, atakuwepo Petit Mani wa Kuache, atakuwepo mtu mzima Simba Diamond Platnumz, atakuwepo Mbosso Rayvanny, bila kumsahau Young Lunya, atakuwepo Zuchu, Irene Uwoya mwenyewe ambaye alikuwa na party juzi ambayo pia GIGY Money alihappen, atakuwepo B Dozen, atakuwepo DMK, Stukizi, Esha Buheti, bila kumsahau Rashida Wanjala yule mwanadada ambaye huaga ana wadada kibao kama vile Don Masha alivyo. Atakuwepo DJ Mami, naye pia atakuwepo pale katika Scratch on 1 and 2, bila kumsahau ICU team. Nazungumzia timu nzima ya ICU, kile kipindi cha Maisha Magic Bongo ambapo ni kipindi ambacho kinakuwepo kina concern wakina Juma Lokole, Maimartha Wajese, bila kumsahau mtu mzima Kusa Mtimkavu. Lista ya kuishi hapo atakuwepo Kalisa Jux, Juma Jux, Aristote, atakuwepo Beatrice Ndungu, bila kumsahau Aba Processor, Mario, Poshi Queen, Dr. Kumbuka, Bona Tive, bila kumsahau Hamisa Mobetto, Max Rioba, Baba Levo na pia vile vile atakuwepo watu wengine kibao katika pati hiyo siku hii ya leo ambao ni pati ya GIGY Money. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen kuhusiana na hiyo issue. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.